Siku hii ni siku ambayo ina fadhila nyingi na ni siku ambayo ni muhimu sana. Na siku hii katika mambo ambayo yaliyokuwa ni mustahabu, mmojawapo ni kufunga. Lakini saumu hii inakuwa kwa yule ambaye atakayeweza kuendana nayo sambamba na dua, lakini kwa yule ambaye dua itamdhoofisha, basi kwa mujibu wa riwaya ni bora mtu akaacha kufunga ili aweze kutekeleza ibada hii ya dua. Lakini kwa yule ambaye atakayeweza yote mawili, basi kwake inakuwa ni afdal na ni bora zaidi akawa amefunga katika siku hii ya leo na akaweza kutekeleza amali hizi za Arafa. Na amali hizi ni kwa ajili ya kuweza kushirikiana thawabu na wale ambao waliosimama katika viwanja vya Arafa, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na sisi kuweza kushirikiana nao, kwamba hatuna uwezo wa kwenda kufanya ibada ya hija, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha hivi hivi, bali ametupa kitu ambacho tutakachoweza kukifanya ili kuweza kushirikiana na wale ambao watakaokuwa wamekwenda kufanya ibada ya hija na kusimama katika viwanja vya Arafa. Kwa hiyo katika siku hii tutatekeleza zile amali za Arafa, na amali zetu zitakuwa kama katika mfumo ufuatao. Kwanza kabisa tutaanza na swala yenye rakaa mbili. Swala hiyo katika rakaa ya kwanza baada ya Suratul Fatiha tutasoma Suratul Ikhlasi mara moja, na katika rakaa ya pili baada ya Suratul Fatiha tutasoma Suratul Kafirun mara moja. Kwa maana hapo rakaa mbili za kwanza tutakuwa tumemaliza. Kisha tutaswali rakaa nne, lakini nne hizo tutaswali rakaa mbili mbili. Tutaswali rakaa mbili, tutatoa salamu, tutasimama, tutaswali tena rakaa mbili zingine, tutatoa salamu. Lakini katika rakaa nne hizi tutakazoziswali, katika kila rakaa baada ya Suratul Fatiha utasoma Suratul Ikhlasi mara 50 katika kila rakaa. Rakaa ya kwanza utasoma hivyo, na rakaa ya pili utasoma hivyo hivyo. Baada ya Suratul Fatiha utasoma Suratul Ikhlasi mara 50, yaani qul huwallahu mpaka mwisho mara 50.